Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Mtwara imemhukumu adhabu ya kifo mkazi wa kata ya Chikonji, manispaa ya Lindi, ndugu Mohamed Hassan Omar mwenye umri wa miaka 45 baada ya kukutwa na hatia ya mauaji ya kukusudia dhidi ya Andrew Ndemba almaarufu kama Mtanzania, kisa alimnyima supu ya kuku. Yaweza kukushangaza na kukustaajabisha, lakini haya kweli yametokea. Hukumu hiyo imetolewa na jaji mfawidhi wa mahakama hiyo Paul Ngwembe baada ya ushahidi uliotolewa na upande wa mashtaka kuthibitishwa bila kuacha shaka yoyote. Jaji Ngwembe akitoa hukumu katika kesi hiyo nambari 48 mkwaju 2016 kupitia kifungu cha sheria nambari 196 kanuni ya adhabu sura ya 16 mkwaju 2002 alimhukumu Mohamed Hassan Omar mwenye umri wa miaka 45 adhabu ya kunyongwa hadi kufa. Mwanzoni ilidaiwa mahakamani hapo na mwanasheria wa serikali ndugu Emmanuel John kuwa Mohamed Hassan Omar alifanya mauaji hayo Aprili 7, 2016 usiku baada ya Andrew Ndemba maarufu kama Mtanzania kukataa kumnunulia supu ya kuku. Alisema siku hiyo ya tukio Mohamed Hassan akiwa ameongozana na mwenza wake walifika nyumbani kwa rafiki yao na walimkuta marehemu akiwa anakunywa supu ya kuku na kuomba amnunulie, lakini alijibiwa hana fedha. Wakili John ameeleza kuwa majibu hayo yalimchukiza sana mshtakiwa Mohamed, ndipo mzozo ulipoanza, huku akimpa kauli za vitisho kuwa atamwonyesha, ambapo marehemu alilipiga teke sufuria la supu kisha kuondoka eneo lile akiwa na rafiki yake Isa Abdallah. Alisema wakiwa wanaelekea nyumbani kwao, mshtakiwa alichukua panga na kwenda kuwavizia njia ambayo walikuwa wakitumia mno kupita, na walipokaribia eneo alilosimama mshtakiwa aliwasimamisha na kutekeleza azimio lake la kuua. Una nafasi ya kuniandikia komenti yako kupitia comment section hapo chini kuhusiana na taarifa hii. Ahukumiwa adhabu ya kifo kwa kumuua mwenzake kisa tu kamnyima supu ya kuku. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama kengele mbele ya neno subscribe ili kuendelea kuwa kwanza kupata taarifa zetu.